Risasi na afisa wa polisi ulifikishwa katika eneo la Tot, kaunti ya Elgeyo Marakwet, ambapo ulizikwa katika mazingira yaliyojawa na jazba na taharuki kubwa. Jepchumba aliuawa kwa mtutu wa bunduki baada ya makabiliano makali baina ya wafuasi wa mbunge wa zamani wa Marakwet Mashariki Lina Jebii Kilimo na mbunge wa sasa Kangogo Bowen. Wazee wa jamii ya Marakwet walifanya tambiko maalum ya kumlaani yule afisa anayedaiwa kuhusika.
Kole ne nyine kerap le nyine kebisi.
Kopet Ameria akipkakutan
Le mi kubuko lochon ngochone. Mungu akuirise tugun chokoromen peretusiek.
Mimi naomba serikali haki itendeke, kwa sababu huyu mtoto hakupikana na serikali. Kwa hivyo alikuwa katika tallying center, alikuwa mbali sana, na kwa hivyo tunataka tutujue ni nani aliyeua huyu Nancy Jepchumba.
Niko hapa kutafuta haki ya msichana ambaye alikuja tu, hajawahi kwendako polling station siku ngine, tallying center, akajitokeza kama wengine. Haikukuwa Chumba peke yake ndio alikuwa pale, watu wengi walikuja kusikia. Everybody anataka kujua kiongozi yao next ni nani. Itakuwa mimi, itakuwa Sawachan, itakuwa Kangogo, kila mtu alikuwa pale. Lakini kwa sababu kulikuwa na lengo ya kupiga risasi gari, bahati mbaya huyu msichana alikuwa karibu na gari ya Mheshimiwa Lina Kilimo, ndio akapatikana hapo. Na hata nikisimama ninajua maisha yangu iko hali ya hatari.
Kwingineko, viongozi katika kaunti ya Kisumu wameahidi kufanya